Nimekuwa nikiwaambia marafiki zangu, ukitaka kuwa maskini kwa 100%, huwe ni mfuatiliaji wa vyombo vya habari vya magharibi kama BBC, CNN, Sky, Voice of America. Yaani ukiwa ni mfuatiliaji wa vyombo hivi, una 100% na zaidi ya kuwa maskini. Maskini kivipi? Maskini una kategori tatu: kiuchumi, kijamii na kiafya. Yaani you are 100% likely to, yani if your health is down, wewe ni maskini. Maskini sio kukosa hela tu, no. Unaweza ukawa na hela billion trillion, lakini kama una kisukari, una pressure, you are not enjoying the world. Wewe uenjoy ulimwengu, wewe unateseka. Sasa utanishow nini? Una billion trillion zinakusaidia, they cannot help you, they cannot save you. Sasa kazi ya BBC, CNN ni kukuprogram wewe kuwa, yani kuwa katika hali, yani to suffer in between those three categories. Kama sio kiuchumi, kiafya. Kama sio kiafya, kijamii. Ndo kazi ya hizo redio za Western, kwa sababu Western kazi yao ni ku demoralize, ndio kazi yao, kwa sababu magharibi hawana maisha bila Afrika kuwa maskini. Siku Afrika inakuwa tajiri na magharibi wanakuwa maskini. Hayo sio maneno yangu, maneno ya Putin mwenyewe alisema. Okay, anyway, turudi kwenye mada kuu. Mada ni nini? Kuna jamaa amekuja ameniconfront kwamba nimemdanganya kuhusu kazi aliyokuwa anaifanya Yevgeny Prigozhin. Mimi niliwaambia Yevgeny Prigozhin baada ya kutoka jela alikuwa anafanya biashara ya hot dogs, yani sausage aina ya hot dogs. Sasa huyu jamaa ameenda kusoma makala ya BBC, akakuta sehemu BBC wamesema kwamba Yevgeny Prigozhin alikuwa anauza mbwa. Imagine, angalia. Sasa na huyu jamaa alienda kusoma hii makala, anayewaamini BBC kuliko hata baba yake na mama yake. Yaani anawaamini BBC kuliko hata kile mwalimu anachomfundisha darasani. Just imagine how this BBC is destroying our people. Hebu angalia jinsi gani BBC inavyoharibu. Yaani hata mwalimu anachofundisha darasani ukiamini. Ila kama ni BBC, kama ni CNN, kama ni mzungu amesema. Unajua wakoloni wetu walituweza sana na still hawajatuachia. Sasa ukweli ni kwamba BBC, CNN na hivyo vyombo vyote vya magharibi huwa kazi ni kupata kazi tu, lakini ukishapata kazi kule hakunaga kazi wanayofanya wale watu, wanaendeshwa na script. Yaani kazi yako wewe ni kuletwa script na kuisoma ilivyo. Ndio maana vyombo vyote hivyo kwenye huu ugomvi wa Russia wote wanakuambia ni unprovoked war. Wote anzia na Sky, sijui NBC, sijui Voice, sijui Deutsche Welle nini, iwe ya Kiingereza, neno ni lile lile kwamba Urusi hakuchokozwa, no, kwamba wao Urusi ndo kaamua kumpiga yule mtoto without the reason. They don't want to tell the truth. Okay, anyway, ni power walionayo hao watu na viredio vyetu vyote vya huku nchini, kwa sababu sio vya kwetu, vinaendeshwa na watu wa magharibi kwa matangazo ya kibiashara ya magharibi, navyo vinatuambiaga ujinga ule ule ambao the mainstream western media are saying. Okay, iko hivi. Ukweli ni kwamba yule alikuwa na tafsiri hiyo column, hiyo paragraph, hiyo article, kwa sababu naye sijui ni kutokwenda shule, sijui alikuwa ni Mwafrika, sijui ni mzungu, I don't know. Naye akaandika ujinga ule ule. Yaani hot dogs akasema ni muuza mbwa, kumbe hot dog ni sausage. Alishindwa hata kuandika jamani kwamba ni sausage aina hot dog, kwamba Yevgeny Prigozhin alivyotoka jela alikuwa anafanya biashara ya sausage aina ya hot dog. Yeye akaenda moja kwa moja kwamba eti hot dog ni mbwa. Eh? Sasa inabidi anashindwa hata niongee nini. They have to correct these people kwamba wanaamini kwamba Yevgeny Prigozhin alikuwa anafuga mbwa, kwa hiyo anauza mbwa. You see, ndugu, kama wewe ni mfuatiliaji wa hizi media, na maskini ya Mungu huyu mtu sasa hata Kiingereza hajui, aende hata upande wa pili atafute ukweli. Anyway, jamani, Yevgeny Prigozhin hajawahi kuuza mbwa. Alikuwa anauza sausage zinazoitwa hot dog. Kwa huyo mfanyakazi wa BBC ametranslate hivyo hivyo, sijui shule ana aliyetranslate kitu nani? Yete Yevgeny Prigozhin alikuwa anauza mbwa. Kwa alikuwa anafuga, alifungua mabanda ya mbwa, alienda kutafuta mbwa, alijenga banda la mbwa na kuwafuga. Oh God, kweli. Si, lakini ndugu, nataka niwasaidie kitu. Kuna kitu kinaitwa, kuna media nyingine za kucounter our western media. Unajua Wahindi washaamka. India, they got their own powerful media. They don't trust BBC no more. Waafrika ndo hatujawa na media yetu independent ya kutuambia ukweli kuhusu sisi wa Afrika.
BBC itakuja tutuambia Kilimanjaro alikuja kuvumbua mzungu. BBC itakuja tutuambia Ziwa Victoria alivumbua mzungu. Na we will be writing in our books. Na watoto wetu watakuwa wanaandika ujinga huu. Tuamke wa Afrika.